Nguvu ya uumbaji. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu aliyemleta Yesu katika mwili kwenye tumbo la Mariamu. Luka 1:35. Luka 1:35. Luka 1:35. Luka 1:35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu aliyemleta Yesu katika mwili kwenye tumbo la Mariamu. Of course Roho Mtakatifu ana nguvu na ndo anayeweza kutenda kila jambo hapa duniani. Na ndio maana kanisa, ili kanisa liweze kuwa na nguvu za Mungu, lazima tumruhusu Roho Mtakatifu atende kazi. Lazima yani. Yaani huyu Roho Mtakatifu ndo kashikilia nguvu za kanisa. Bila yeye yatakuwa tu kama makanisa mengine. Kwa hiyo lazima tujifunze kuhusu Roho Mtakatifu na tumtumie. Kwa malaika akamwambia Mariamu, Roho Mtakatifu wa Mungu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika, nawe utamzaa mtakatifu mwana wa Mungu na kumwita jina lake Yesu. Umeona maneno hayo? Pia ni Roho Mtakatifu aliyempaka Yesu upako na uweza wa miujiza. Pale nilikusomea kile kitabu kile cha Matendo 10:38, nikasema kwamba Mungu akampaka Yesu Kristo mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Kwa hiyo ile miujiza yote alikuwa anaitenda, uwezo ulikuwa unatoka kwa Roho Mtakatifu. Leo hii wewe ukitaka utende miujiza kama ile, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu aliyemwezesha Yesu kupanda msalabani. Yaani hata kwenda msalabani ni Roho Mtakatifu aliyemwezesha. Kile kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 14. Waebrania 9 mstari wa 14. Waebrania 9 mstari wa 14. Anasema hivi, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele, ambaye ndio Roho Mtakatifu, alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Yaani ni Roho Mtakatifu ndo aliyempa nguvu za Yesu kuhimili mapigo yale yote, kupigwa, kufanya nini, mambo kama yale, ni yeye. Pia ni Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu kaburini. Hiyo tayari nimeshaiongea. Hiyo ni nimeshaiongea hiyo. Pia ni Roho Mtakatifu aliyemnyakua Yesu kwenda mbinguni. Yaani pale Yesu anapaa, anaaga wanafunzi wake afu anaanza kupaa kwenda mbinguni, ni Roho Mtakatifu. Yaani ile ni nguvu ya Roho Mtakatifu.